Bana wananchi.
Tunatamba.
Wananchi mnatamba.
Tunatamba kabisa yani.
Mbona sauti kama imekauka? Au ni unashangilia kabla ya mechi mpaka sauti inakauka?
Labda nikwambie yani, maana siku bado na shughuli kubwa ndani, bado na shughuli kubwa ndani kule ya kushangilia, wenyewe unajua.
Ya kushangilia. Naelewa.
Kwa lazima ni sio kama nijikaushe mapema kati ndani bado na shuhuda kati sini ni chache sana kwetu sisi. Kwa hiyo yani tuna ile morali bado yani kuendelea kushangilia.
Leo mategemeo yako ni yapi Young Africans kupata ushindi wa magoli? Tunafahamu mnatamani Young Africans ipate ushindi tu kila siku, lakini leo natamani ishinde ngapi?
Mimi binafsi natamani kwa siku ya leo wananchi, cha kwanza kabisa ni pointi 3 muhimu. Cha kwanza ndio hicho hapo. Haijalishi kama tutakuwa na goli 2, 3, lakini maximum nilikuwa natamani kwamba tuanze goli 3 kwenda mbele, ili tuweze kuonesha umma kwamba wanaposhindwa watu sisi tunaweza.
Kwa hii Mbeya City ambayo imemshika sharubu mtani wako wa jadi Simba.
Dada yangu kwani kwa Singida kushikwa? Kwa Singida kushikwa, si tulipita? Kwa hiyo sisi tunachokiamini kwamba kwa siku ya leo tunachoenda kukifanya ndani kinajidhihirisha kwamba tumekuja kufanya kazi kweli. Kwa sababu huwezi kuwa na mtu aliyerudi, sababu wale walikosa funguo, si ufunguo umesharudi tayari. Kwa hiyo tutaenda kufungua palipolokiwa.
Ufunguo umesha.
Ufunguo umerudi. Kwa hiyo tutaenda kufungua palipofungwa leo.
Ala. Tuambie hivi wananchi, kwa nini mnajiamini sana nyinyi? Yaani kama mnajiamini kupitiliza, nini kinawafanya mjiamini kiasi hiki?
Kinachofanya tuamini yani kwamba kujiamini sana sisi, cha kwanza ni kikosi chetu kilivyo bora. Kuanzia benchi la ufundi, kikosi mpaka viongozi. Ndio maana tunajiamini muda wote. Sababu unaweza kutoka na nyumbani sasa hivi nimevaa jezi yani pasipo sababu tu anaenda popote pale. Ila nikikutana na wenzangu kwamba yani kwanza wanaumia, umeona. Kwa hiyo ninachokijiamini kabisa cha kwanza ni kikosi changu jinsi kilivyo. Unajua huwezi kuwa na Diarra golini au Msheli, afu kwa pale katikati pale nyuma kuna kazi Dickson Job pale nyuma pale. Afu pembeni kuna mwamba wa kuitwa Lomalisa. Kwa kweli kwanza tunaomba ni jamaa tusamee sana ni. Tulimbeza sana, kumbe ni mtu na nusu yule.
Yaani kwamba mnaomba msamaha, yani una
Yaani kama angelikuwa anatusikia wananchi atusamee sana. Sababu engineer atusamee, sababu tuanza kumpigia kile kwamba tumepigwa, kumbe tumejipiga wenyewe na tumewapiga watu.
na wajibu kwa vitendo sasa.
Dadangu, hebu yule mtu angalia mechi ya Kagera kule Mwanza. Ule uwanja ulikuwa na maji, lakini mtu alikuwa anatembea kama vile anachezea ni si uwanja wa Katari kule kombe la dunia. Kwa hiyo yangu nachokuambia sisi tunachojisifia kabisa ni kikosi jinsi kilivyo. Yaani hatuwezi kuwa tunaingia kwenye uwanja tuna hofu. Leo hii tukipata goli moja tunaamini kwamba litadumu, ila wenzetu dakika 15 kupata goli 15 wanakuwa na waza ili itarudi muda wote. Na ndio wanaotokea. Na wanaotokea sasa hivi tunayaona huko. Yaani akishinda kama akashindwa, akishindwa kama akashinda. Yaani yeye sasa hivi ni hali haya maneno tunasema kwamba tumerithishwa.
Wananchi mna maneno sana.
Unajua huwezi kuwa na Mandonga Yanga afu ukakosa maneno. Umeona? Kwa hiyo tunachokiamini sisi leo hii ni kwenda kuchukua pointi 3 muhimu, tutakuwa na 32 pale juu. Michezo michache mtu anaongoza ligi. Mtu mwenye mechi 13 yuko nafasi ya 3. Dadangu, hivi kweli huoni kama ni mambo ya ajabu dunia hii yanayotendeka sasa hivi? Yanga ni yani anafanya vitu vya ukatili sana yani. Yaani ukitaka kuangalia ukatili sio kwa mtu sio umemvua nguo, sio umemkata mapanga, hapana, hata huu ni ukatili. Huu ni ukatili. Mechi 11 tunaongoza ligi, mtu ana mechi 13 nafasi ya 3. Dadangu,
Kwamba huo ni ukatili na mnaomba radhi.
tunaomba radhi kwa kweli kwa TFF. Na ikiwezekana kabisa kwa tunachokiomba sasa hivi, maana tunaenda kuweka rekodi ya dunia kwenye unbeaten. TFF wajiandae, waandike barua wapelekee CAF pale bana, kuna timu kule ina jambo lake. CAF waandike wapeleke FIFA ili tuweze kutambulika duniani. Na ikiwezekana hata kabla kombe la dunia halijaisha Yanga ikawekwe pale kutana na Katari, maana na imani Katari atakuwa ametoka. Tucheze hata mechi ya kirafiki pale pale Katari ili kufunga kombe la dunia, kwa sababu tumeshashindikana za Tanzania.
Yaani wananchi mnataka muende Katari pale mtafutie timu ya kucheza nayo.
Haki, kwa sababu nani wa kucheza naye hapa sisi Tanzania? Nani? Kama tu anayekuwa anatuzuia zuia kashashindwa, sasa hivi anatafuta kutuzuia. Basi tumewaomba wao na muungano kama ilivyokuwa Zanzibar na Tanzania, waungane wao kitu kimoja, wacheze na Yanga. Hawataki kujionesha. Umeona? Yaani huwezi ukawa uwanjani na kikosi kama kile, yani kwamba una Romali, una Diarra, una Shabani Juma, una Lomalisa, una Mwamnyeto, una Jobu, una Banga, una Shuaboy. Dada, ngoja niishie. Maana ninavyoenda kutaja kule mbele
Feisal anakosekana leo kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City. Unadhani kuna kitu chochote ambacho kitakosekana kwenye kikosi chako cha wananchi?
na imani kitakachokua ni kitu kimoja, yani kutomuona Feisal uwanjani tu, lakini vitu vitakuwa ni vile vile kama atakavyokuwepo yeye. Yaani kwa sasa dadangu, angalia Diarra amekosekana mechi ngapi?
Kwa hiyo hamna pressure.
Na tumepata pointi 6 akiwa hayupo. Aziz Ki kakosekana mechi 3. Hatujalia. Mimi dadangu kiniambia kwamba mtu akosekana kidogo nikawaza. Yeye wenyewe unamtambua kwamba ni nani. Mayele kama mtu akikosekana yule kidogo nitakuwa na hofu. Umeelewa? Ila Feisal kukosekana kwake hakuna pengo. Yaani kama vile kukosekana kwake hatumuoni tu uwanjani. Ila vitu anavyofanya Feisal watavifanya watu wengine.
Umetisha sana.
Asante sana.
Asante. Shabiki wa Mbeya City, yaani mashabiki wa Young Africans nikiangalia wako wengi, alafu nikatafuta tafuta nikaona jezi ya Mbeya City iko moja tu. Uogopi leo wananchi wanataka kuendeleza rekodi yao kutopoteza?
Mimi siwezi kaogopa Yanga, maana Yanga hata msimu uliopita tuligawana pointi. Taifa hapa tuligawana pointi na tuenda Sokoine tuligawana pointi. Kwa hiyo sisi Mbeya City Yanga hatuwaogopi.
Kwa hiyo kwa rekodi za msimu uliopita zinafanya kwa usiogope kwa msimu huu, na ukizingatia ametoa sare na mtani wake.
Mechi ya mtani ishaisha, ilikuwa ya mtani. Tumekuja kumkabili Yanga kivingine na tunataka pointi 3 kwa Yanga. Tumesafiri kilomita nyingi kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo Yanga wajipange. Hii ndio mechi ya mwisho na unbeaten yao inaisha leo. Yeah.
Safari ya kutoka Mbeya mpaka hapa alafu mwisho wa siku ampate matokeo, unadhani itakuwaje?
Kwa Yanga sisi lazima tupate matokeo. Maana ndio maana nimekuambia mwaka jana tumegawana pointi moja moja. Tumeenda Sokoine wamechukua moja, tumekuja hapa Taifa tumechukua moja. Kwa hiyo tumegawana pointi moja moja.
Wanasema kwamba Stephane Aziz Ki amerejea kwenye kikosi. Hakuwepo lakini walikuwa wanapata ushindi wa magoli mengi mengi. Leo Stephane Aziz Ki amerejea. Unadhani itakuwa rahisi kwa upande wenu nyinyi Mbeya City?
Na sisi tunavyokabiliana na Yanga hatuangalii nani yupo nani hayupo. Sisi tunakuja kuikabili Yanga kama Yanga. Tutakao kukutana nao uwanjani, hao ndio tutacheza nao, tutachukua pointi 3, tunarudi Mbeya.
Unatoka Mbeya kwa kusema Yanga leo hawatoki. Yanga leo hawatoki. Nataka uniambie kwa lugha ya Mbeya kule.
Yaani shanunu ayanga seva fuma. Shanunu wafwa vayaga. Yaani hawatoki.
We.
Yeah.
Sema hatuwaogopi yani.
Yaani ayanga shano seti waogopa. Yaani shanunu vinjilisho chavashe. Yaani wameingia choo cha kike. Zile ndio mwisho kuhesabu hiyo unbeaten yao leo ndio imeisha leo. Kwa hiyo wakae kijua kabisa, unaona niko peke yangu hapa natamba na enjoy, wako hivi. Lakini leo ndio mwisho.
Unajiamini?
Asilimia zote Yanga hatoki.
Mimi nitakutafuta baada ya dakika 90.
Mi nipo. Baada ya mpira nitafute. Mi nipo. Yeah.
Asante.
Haya.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.